Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa watazamaji. Taarifa tulionayo kwanza ni jenerali wa Israel ametoa utabiri wake akisema endapo vita hivi vinavyoendelea hivi sasa vikizidi kuendelea, utawala wa Israel utakuwa umesambaratika kabla ya kufikia miezi 12 ijayo. Na taarifa ya pili ni kwamba jeshi la Yemen limeendeleza mashambulizi yake dhidi ya meli zenye maslaha ya Israel katika Bahari Nyekundu, lakini vile vile kiwewe cha Wazayuni katika nchi ya Israel katika kusubiri jibu la kulipiza kisasi kutoka Irani na kwa wanamukawama wa Lebanoni na kule Yemen kinafanya Wafalastini wengi kuwa katika hali ya vita ya kinafsi, kisaikolojia ndani ya mioyo yao. Hii ni hali ambayo inawapitikia Waisraeli kwa mujibu wa vyombo vya habari. Jenerali mmoja mstaafu wa jeshi la Kizayuni ametabiri kwamba iwapo vita baina ya Israeli na wanamukawama vitaendelea, basi utawala wa Israeli utasambaratika katika kipindi cha chini ya miezi 12 ijayo, akimaanisha kabla haujafika mwezi wa Agosti wa mwaka ujao wa 2025 utawala wa Israeli utakuwa tayari umesambaratika. Yitzhak Brik, jenerali mstaafu na mtaalamu wa masuala ya kijeshi wa utawala wa Kizayuni, kwa mara nyingine tena amekosoa njama za waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni muuaji wa Gaza Benjamin Netanyahu za kukwamisha makubaliano ya kusitisha mapigano kwa nia ya kurefusha kusalia kwake madarakani, hata kama kufanya hivyo kutazidi kuhatarisha maisha ya mateka wa Kizayuni wanaoshikiliwa na wapigania uhuru wa Falastini Hamas na vikundi vingine vya wanamukawama wanaobeba silaha. Jenerali Yitzhak Brik amesema masharti ya ziada ya Netanyahu yamefanya usitishaji vita na kurejesha mateka wa Israeli wanaoshikiliwa huko Gaza kuzidi kuwa mgumu zaidi. Brik ameonya kwamba iwapo vita dhidi ya Hamas na Hizbullah vitaendelea, utawala wa Kizayuni utasambaratika katika kipindi kisichozidi mwaka mmoja kuanzia hivi sasa. Ameongeza kuwa Yoav Gallant, waziri wa vita wa utawala wa Kizayuni, anaelewa kuwa tunazama katika kinamasi cha Gaza na tunapoteza askari wetu na hatufikii lengo letu la kuiangamiza Hamas. Wakati huo huo, mivutano ndani ya serikali ya Benjamin Netanyahu imezidi kuongezeka sambamba na maandamano ya kushinikiza kufikia makubaliano na Hamas na kusitisha vita. Katika upande mwingine, Wazayuni milioni 1 wamekimbia makazi yao katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na kuelekea Marekani na katika nchi mbalimbali za Ulaya Magharibi kufuatia operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa. Matokeo ya uchunguzi huo wa maoni aidha yameonyesha kuwa asilimia 50 ya Wazayuni wamedhurika katika operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa na asilimia 84 kati yao hawaridhishwi na diplomasia ya utawala wa Israeli. Asilimia 55 ya Wazayuni walioshiriki katika uchunguzi huo wa maoni wamesema kuwa wanaandamana ili kuonyesha mshikamano na mateka wa Kizayuni na ili kuachiwa huru mateka hao. Wakati huo huo, kadiri jibu la Iran kwa kitendo cha kigaidi cha utawala wa Kizayuni wa Israeli linavyozidi kuchukua muda mrefu, ndivyo taathira za kimaada, kiroho na kisaikolojia zinavyozidi kuongezeka na kuwaumiza Wazayuni. Kuhusu wakati wa jibu la Tehran kwa utawala wa Israel baada ya kuuawa shahidi Ismail Hania, mkuu wa ofisi ya kisiasa ya Hamas, mwakilishi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran katika Umoja wa Mataifa, ametangaza kwamba jibu la Iran pengine litakuwa katika wakati, mazingira na katika namna isiyotarajiwa na utawala huo. Wasiwasi na mkanganyiko wa kinafsi wa Wazayuni unazidi kuongezeka siku baada ya siku kutokana na jibu la uhakika la Iran kwa mauaji ya hivi karibuni ya Shahid Ismail Hania akiwa mgeni mjini Tehran, na pia majibu ya harakati ya mukawama kwa mauaji ya Shahidi Fuadi Shukri aliyekuwa mmoja wa makamanda wa harakati ya Hizbullah ya Lubnan. Baada ya mauaji ya kigaidi ya Ismail Hania na Fuadi Shukri, maafisa wakuu wa mhimili wa mapambano walitangaza kwamba watalipiza kisasi cha damu za mashahidi hao kutoka kwa utawala wa Kizayuni wa Israel. Redio ya utawala wa Kizayuni wa Israel imekiri kuwa baada ya kuuawa shahidi Hania, Wazayuni wanasubiri majibu ya operesheni hiyo ya mauaji kwa wasiwasi mkubwa, ikiashiria barabara zisizo na watu na wasiwasi unaotawala nyuso za Wazayuni. Redio hiyo imefananisha hali hiyo na ile ya kipindi cha maambukizi ya korona. Vyombo vya habari vya Kizayuni pia vinazungumzia kuvurugika shughuli za vivuko na viwanja vya ndege, kusitishwa safari nyingi za ndege na mkanganyiko wa abiria huko Israel. Idara ya ujasusi ya utawala huo pia zinajaribu kupata habari za aina, shabaha na wakati wa shambulio la kulipiza kisasi la Iran na kambi za mukawama kwa msaada wa washirika.
Wake. Udhaifu wa kiuchumi, kijeshi, kiusalama, mitandao na wa kijasusi wa utawala wa Kizayuni katika kivuli cha jibu la Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Hizbullah na mhimili wa mukawama inazidisha wahaka na wasiwasi wa Wazayuni. Mbali na changamoto za kijeshi, kiusalama, kiintelijensia na kadhalika, utawala wa Kizayuni wa Israel unakabiliwa na matatizo ya kiuchumi kutokana na vita, hasa operesheni za kijeshi za Yemen katika Bahari Nyekundu, Bahari ya Hindi na Bahari ya Arabia. Uchumi uliokumbwa na mgogoro wa Israel umeingia katika kipindi kipya cha shaghala baghala na mchafukoge kutokana na vita vya Gaza. Leo ni kwa kutilia maanani vita vya Gaza, mlingano mpya wa baharini uliowekwa na Yemen dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel. Hakuna meli yoyote inayoruhusiwa kuingia na kutoka kwenye maeneo ya utawala huo kupitia njia ya Babu al-Mandab hadi mzingiro wa Gaza utakapoondolewa na chakula, dawa na mahitaji mengine ya kimsingi yatakaporuhusia kuingia katika eneo hilo. Awali baadhi ya vyombo vya habari vilieneza dhana kwamba iwapo mazungumzo ya Doha juu ya kusitisha vita na kubadilishana mateka yatafanikiwa, huenda yakaathiri jibu la Iran kwa ugaidi wa Israel. Hata hivyo, ushahidi unaonyesha kuwa Netanyahu bado anajaribu kukwamisha mazungumzo hayo kwa maslahi yake binafsi, na juhudi za waziri wa mambo ya kigeni la utawala wa Biden hazijazaa matunda yoyote. Kanali ya 12 ya televisheni ya Israel ikinukuu chanzo cha kuaminika katika mazungumzo hayo imesema kwamba Netanyahu anatoa kipaumbele kwa suala la kuendeleza vita badala ya kurejesha mateka wa Kizayuni kutoka ukanda wa Gaza. Jeshi la Kizayuni ambalo lilishambulia ukanda wa Gaza kwa kisingizio cha kukomboa mateka wake halijaweza kukomboa mateka hao wakiwa hai licha ya kupita zaidi ya miezi 10 ya vita. Si hayo tu, bali jeshi la Israeli pia limeua mateka wake wenyewe waliokuwa wakishikiliwa na harakati ya mapambano ya ukombozi wa Gaza, suala ambalo limeibua wimbi kubwa la hasira na waandamanaji dhidi ya serikali ya Netanyahu. Hali kadhalika, msemaji wa jeshi la Yemen anasema vikosi vya wanamaji wa nchi hiyo vimefanya mashambulizi tofauti dhidi ya meli mbalimbali zenye uhusiano na utawala haramu wa Israel kama sehemu ya kampeni ya baharini ya kuwaunga mkono wa Falastini katika ukanda wa Gaza. Akitoa hotuba ya televisheni iliyotangazwa moja kwa moja kutoka mji mkuu wa Yemen, Sanaa, siku ya Alhamisi jioni, Brigedia Jenerali Yahya Saree alitangaza kwamba vikosi vya Yemen vililenga meli ya mafuta ya Sunion ilipokuwa ikisafiri katika maji ya Bahari Nyekundu. Saree alibainisha kuwa Sunion, meli hiyo ni ya kampuni ambayo ina uhusiano na adui Muisraeli na ilikiuka uamuzi wa kupiga marufuku kuingia kwenye bahari zisizosimamiwa na utawala wa Kisraeli katika ardhi ya Falastini zinazokaliwa kwa mabavu. Kuhusu operesheni ya pili, msemaji wa jeshi la Yemen amesema meli ya Ace North One ambayo ni mali ya kampuni yenye uhusiano wa kibiashara na utawala ghasibu wa Israel ililengwa kwa usahihi ilipokuwa ikisafiri katika ghuba ya Aden na Bahari Nyekundu. Mamlaka ya Ulaya zimethibitisha kulengwa meli hizo. Jenerali Sarii amesisitiza kuwa wanajeshi wa Yemen wataendelea na operesheni zao zinazoiunga mkono Palestine maadamu utawala wa Israeli unaendeleza vita na mzingiro ambao umekuwa ukitekelezwa kwa wakati mmoja dhidi ya Gaza. Vita vya mauaji ya kimbari vya Israeli dhidi ya Gaza hadi sasa vimesababisha vifo vya Wafalestina 40,265, wengi wao wakiwa wanawake na watoto, kujeruhiwa wengine zaidi 93,000. Maelfu zaidi pia hawapo na inakisiwa kuwa wamekufa chini ya vifusi. Tangu kuanza kwa vita vya mauaji ya halaiki dhidi ya Israeli na Gaza, jeshi la Yemen limekuwa likifanya operesheni nyingi za kuunga mkono wa Gaza waliokumbwa na vita na maeneo ya kijeshi ya Israeli, sambamba na kushambulia meli za kibiashara zinazohusiana na Israeli ambazo zinapita katika Bahari Nyekundu. Wakati huo huo, Wizara ya Usalama wa Taifa ya Iran imesema imewatia mbaroni magaidi 14 wa kundi la kigaidi la Daesh au ISIS na hivyo kuzima njama zao za kutekeleza mashambulizi ya kigaidi ndani ya ardhi ya Iran. Katika taarifa iliyotolewa siku ya Ijumaa jana Agosti 23, 2024, wizara hiyo ilisema baada ya msururu wa operesheni imefanikiwa kuwakamata magaidi 14 wanaoongozwa na kundi la Kizayuni na Marekani la Daesh K katika mikoa minne ya Iran: Tehran, Alborz, Fars na Khuzestan. Taarifa hiyo imeongeza kuwa waliokamatwa waliingia katika Jamhuri ya Kiislamu kinyume cha sheria katika siku chache zilizopita kwa lengo la kufanya mashambulizi ya kigaidi. Wizara hiyo pia ilisema kuwa magaidi saba kati ya hao walikamatwa mkoani Fars na wengine katika mikoa ya Tehran na Alborz na Khorasan. Wizara ya Usalama ya Taifa imebaini kuwa matokeo ya uchunguzi kamili yatachapishwa baadaye. Ikumbukwe kuwa mnamo mwaka 2014 kundi la kigaidi la Daesh Liliteka maeneo makubwa ya ardhi nchini Iraki na Syria na kutangaza maeneo waliokuwa wameshikilia wakiyadhibiti kuwa ni mamlaka ya ukhalifa. Hata hivyo, vikosi vya Iraki na Syria kwa msaada wa Iran vilifanikiwa kuwashambulia ngome zote za Daesh na hatimaye nchi hizo mbili zikakombolewa kutoka makucha ya kundi hilo la kigaidi miaka 3 baadaye. Bado mabaki ya Daesh yanaendelea kufanya mashambulizi ya hapa na pale katika nchi tofauti. Kundi hilo la kigaidi lilidai kuhusika na mashambulizi ya kigaidi katika mji wa Kerman kusini mashariki mwa Iran mnamo Januari 3, 2024 na kusababisha vifo vya watu 89 na kujeruhi wengine 284. Kundi la IS ambalo liliundwa na serikali ya Marekani ilikuja kujulikana dhahir shahir pale aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alipokuwa akifanya kampeni kuingia madarakani katika muhula uliopita, alipotangaza wazi kuwa utawala wa Obama ndio uliounda kikundi hiki na kukipa jina kuwa ni kikundi kinachohusiana na Uislamu. Wakati huo huo, taarifa iliyotolewa jana siku ya Ijumaa tarehe 23 Agosti 2024, afisa wa Hamas amemshutumu waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kukataa makubaliano ya mwisho ya kufikia mapatano ya kusitisha vita vya Gaza, ambapo uwepo wa vikosi vya Israel kwenye mpaka wa Misri umesalia kuwa ndio kikwazo kikuu. Haya ndio mambo ambayo yamepitika katika wiki hii. Kubwa zaidi katika taarifa hii ni kwamba mmoja kati ya majenerali wakubwa wa jeshi la Israel ameiambia serikali ya Israel kwamba endapo haitofikia makubaliano na Hamas na wakakubaliana kusimamisha vita, wakabadilishana mateka na vita vikawa vimefikia mwisho, na wakakubali rai na msimamo wa Netanyahu ukazidi kutawala kwamba vita viendelee, basi Israel haiwezi kushika miezi 12 ijayo, isipokuwa serikali yake itakuwa tayari imekwisha sambaratika. Akifafanua kwamba kwa kuwa hakuna uwezekano wa serikali ya Israeli na jeshi lake kuweza kuiangamiza kabisa wanamukawama wa Hamas, vile vile hawawezi kushinda vita hivyo na haviwezi kuisha. Zaidi, matokeo yake ya mwisho yatakuwa ni haya haya ambayo ni kuua watu wa Gaza, kunyang'anya haki yao ya kuishi, kuivunja miji yao, lakini hakuna uwezekano wa kushinda vita. Lakini kwa upande wa Israel wanachoangalia ni wale mateka wao 200 na kidogo ambao walikwisha achiwa baadhi yao kwa hiari ya Palestine, lakini kwa kutumia nguvu za kijeshi kama alivyotaka Netanyahu haitowezekana, na mpaka leo haikuwezekana. Matokeo yake hawa mateka wote watapoteza maisha na Israel haitoweza kupata kitu. Kwa hiyo anachosema huyu jenerali wa Israel, anachosisitiza yeye ni kwamba wazo la Netanyahu na msimamo wake wa kulazimisha vita viendelee kwa maslaha yake binafsi haviwezi kulifaidisha taifa la Israel kama taifa. Ndugu zangu wote mnaotusikiliza, tunaleta taarifa hizi ili kupashana tu habari ya kile kinachoendelea katika Quds Sharif, lakini vile vile kukumbushana wajibu tulionao kama Waislamu katika Tahrirul Quds. Quds Sharif ni kibla cha Waislamu wote na ni wajibu wa Waislamu wote kushiriki katika ukombozi wa Palestine ili kuweza kupata uhuru utakaokuwa kamili wa Waislamu kutoka sehemu mbalimbali kwenda katika Baitul Muqaddas, kama anavyoagiza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Waislamu wana haki na ni wajibu wao kwenda kuswali katika msikiti wa Al-Aqsa ambao hivi sasa Wazayuni wanaingia ndani ya msikiti huo na viatu, wanawapiga watu ndani yake, wanamwaga damu ndani ya msikiti huo, na huku wakiwazuia Waislamu kuwa hawana haki ya kuingia ndani ya msikiti huo kuswali, na wenye haki ya kuingia humo kwa ajili ya ibada ni wao Mazayuni. Mazayuni hawana dini ya Kiislamu wala hawana dini ya Kikristo, na hili tuwape nasaha ndugu zetu wa upande wa pili wa Kikristo kwamba dini yoyote, haikuna dini inayoruhusu na iliyokuja kuleta maamrisho ya kuua watu, kunyang'anya uhuru wao, kunyang'anya ardhi zao na kudhulumu maisha yao. Dini zote zimekuja kwa ajili ya kuleta amani. Hakuna nchi yoyote ambayo inakaliwa na watu wa namna moja kwamba waje Dar es Salaam hapa wawafukuze watu wote na Dar es Salaam na kuwaua ili hilo kabila liweze kuja kukaa pale. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba wajibu wa kuikomboa Falastini ni wa Waislamu wote, wewe na mimi. Na kwa hali ilivyo, hakuna namna ya kufika Falastini, hakuna namna ya kuingia Falastini, hakuna namna ya kuwapelekea msaada wa kiutu na kibinadamu. Msaada wetu mkubwa zaidi kuliko yote ni dua. Tuendeleze kufanya dua usiku na mchana kwa pamoja na Moja moja. Suratul Fil ni muhimu sana kwa ajili ya kuangamiza wale ambao hawataki amani, wale ambao wanadhani kuwa wanayo haki ya kutoa roho za wenzao na kumwaga damu zao na kwamba wao wana haki hiyo. Suratul Fil inawatosha sana. Wanaoweza wafunge saumu huku akimuomba Mungu kwa kusoma Suratul Fil na kunuiza kumuomba Mwenyezi Mungu kwamba tunahitaji kwa uwezo wake awaangamize wale ambao hawataki amani, awaangamize wale ambao wanachukua roho za watu na kufanya wanavyotaka, ili amani iweze kupatikana na haki ya Palestina iweze kupatikana na Baitul Maqdis iweze kuwa ni mahala huru kwa Waislamu wote. Ndugu Waislamu, dua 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 usiku na mchana, kila mahali na kila siku na kila wakati. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.
Allah.